Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye alituvusha salama katika kipindi ambacho tuliondokewa na rais wa awamu ya tano. Maana baadhi yetu tulikuwa na wasiwasi kwamba sasa itakuwaje, huyu kiongozi wetu ambao tulimfahamu, tulimpenda, ameondoka, nchi tutakuwaje ndani ya chama na ndani ya taifa letu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba alikuwa ameandaa jinsi ambavyo nchi yetu na chama chetu tutaendelea kuongozwa. Namshukuru sana na kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo alipokea uongozi na ambavyo ameendelea kuiongoza nchi yetu na kuiendeleza misingi ya taifa letu katika uongozi na maendeleo ya taifa letu. Amani ikaendelea kuwepo na shughuli zinaendelea kufanyika, miradi ambayo ilikuwepo inaendelea kutekelezwa. Kwa kweli ni uongozi wake umekuwa ni mzuri wa kutia moyo. Mambo mengi yanafanyika, miradi mingi inafanyika kila mkoa, kila wilaya, kila kata, shughuli zinaendelea katika sekta zote. Tunamshukuru Mungu kwa yote haya ambayo ametuwezesha kama taifa kuendelea kuyafanya, na nchi imetulia. Na tunaloomba tu ni kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kutuangalia, kutusaidia, kutuwezesha kuendeleza amani ya taifa letu, ili mipango yote ambayo tunaipanga katika sekta mbalimbali iweze kutekelezwa katika umoja wetu, kuanzia kwenye chama chetu. Tuwe na umoja na utulivu ili tuendeleze mema yote ambayo ni ya kutupa maendeleo ya nchi yetu. Mimi nina imani kabisa na uongozi uliopo na nawatakia kila la heri katika sekta zote tuweze kupiga hatua za maendeleo.